Jamani, furaha yangu mimi
Bwana Yesu,
kina mama furaha yangu mie, kanisa furaha yangu mie, naimba furaha yangu mimi
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
jamani, furaha yangu mimi
Bwana Yesu,
naimba furaha yangu mimi
Bwana Yesu,
jamani, furaha yangu mimi
Bwana Yesu,
nasema furaha yangu mie, waambie furaha yako wewe, waeleze furaha yako wewe, tembea uwaambie wewe, jamani, furaha yangu mimi, kina baba furaha yangu mimi,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
wazee furaha yangu mimi.
Bwana Yesu.
Piga Yesu makofi. Amen. Thank you. Thank you. Ewe sit, Mungu akubariki sana. Sema amen. Nimefurahi kukuona. Yes, I'm happy for you. Hallelujah. Hii sio siku ya kawaida. Ya nikukaribishe wewe ambaye unatutazama sehemu yoyote unapotufuatilia, Dodoma, Kilimanjaro, Iringa, Mbeya, Lindi, sehemu yoyote ambayo umejiungamanisha. Wewe ambaye unatufuatilia kutoka Sweden, wanapokea ushuhuda watu ambao Mungu anawatendea mambo makubwa kupitia huduma hii. Sema amen. Nikukaribishe sana, ungana pamoja na sisi kuanzia mwanzo huu hadi nitakapokuambia shalom. Na Mungu hatakuacha, hatakupungukia. Nguvu ile ile inayofanya kazi hapa itafanya kazi na hapo nyumbani, hapo hotelini, sehemu yoyote, sehemu yoyote, sehemu yoyote, sehemu yoyote. Roho nzito haitakushika, sio wewe wala aliyoko hapa ndani. Ninaivua roho nzito ndani yako, naivua roho nzito ndani yako, nasema naiondosha ndani yako. Sema amen. Yes, hii ni siku njema ambayo Bwana ameifanya na tunamshukuru sana kwa nafasi hii. Amen. Nikukaribishe wewe ambaye umefika hapa. Poleni sana na foleni nyingi za jana. Siseme basi asante. Ninajua watu wengi jana walipaniki, ikiwa na mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana alikuwa mwema huko barabarani. Sema amen. Lakini pia wakati tunakumbuka siku hii ya leo maalum sana kwa taifa letu, ni siku ambayo tuliondokewa na baba yetu, si ndio? Wa taifa hili. Ni muhimu sana tukazungumza maneno machache. Amen. Neno la kwanza, tuilinde amani. Bwana asifiwe sana. Na kuambia tuilinde amani yetu. Bwana asifiwe sana. Amani yetu ni kama yai. Amen. Tunapewa kulishika kwenye mkono. Unaposhika yai kwenye mkono wako ni kitu ambacho ni very sensitive. Kikianguka kikapasuka, uwe na uhakika hauwezi ukaliunga tena. Tanzania imekuwa ni nchi ambayo Bwana amejalia neema, sema neema. Na tunapofurahia kuwa na amani katika nchi hii, kuna watu Mungu aliwapa neema ya kuitengeneza hii amani. Bwana asifiwe sana. Leo tunakaa Wanyaturu na Wachaga, Wapare na Wasukuma, Wagogo sijui na Wanyapara kama wapo, na Wangoni. Bwana asifiwe sana. Tunaweza tukaishi mahali pamoja, hata makanisani huko hatuchaguani kwa sababu huyu ni kabila fulani. Ni kwa sababu ya hekima ambayo Mungu alimwachia baba yetu wa taifa. Piga Yesu makofi kwa ajili yake. Sema amina. Piga kelele, sema amina. Kwa Kwa hiyo taifa la Tanzania katika Afrika ni mfano kwenye kila kitu. Ni mfano katika amani, ni mfano katika maendeleo, ni mfano kila mahali. Sisi ndio tumeonyesha mfano wa kushinda corona sisi. Shout hallelujah! Una neema ya kuzaliwa ndugu zangu hapa Tanzania. Unajua nilikuwa nataka niendelee na kitu kingine alafu Roho Mtakatifu ananisisitiza sana nisisitize hilo. Tuna neema ya kuzaliwa Tanzania. Nchi ya Tanzania una neema ya kuzaliwa. Nakwambia hata kama unakula magimbi yako ya furahi tu. Inatosha. Sema amen. Nakwambia hata kama unakula ugali wako na nini, shukuru. Nchi ya Tanzania Mungu ametujalia kuwa na amani. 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 Hivi unafikiri kungekuwa na mabomu tungeabudu hapa? Ndugu wa Tanzania, mimi nataka nizungumze, and I'm not just a political figure anyone anyhow. Lakini nilishangaa mchana nilipokuwa na tafakari kwa ajili ya kuja kuhudumu, Roho Mtakatifu akanisemesha muilinde amani. Na nikaandika mahali tuilinde amani yetu. Unanisikia kitu nasema? Amani inasababisha wanafunzi wetu wanaenda shuleni. Unaenda ofisini salama. Kuna mahali ambapo wazazi wanapotoka asubuhi kwenda kazini hawana uhakika wa kurudi tena. Unanielewa kitu nasema? Hawana uhakika. Watapigwa mabomu au watafanywa nini? Hawana uhakika. Lakini Tanzania tangu mimi nimezaliwa miaka hiyo, sema amina. Mimi mzee miaka hiyo, enzi ya baba wa taifa. Bwana asifiwe sana. Amen. Maana kuna watu wamezaliwa 2000 hapa na wanasema tunakukumbuka sana, sema unakumbukwa sana. Bwana asifiwe sana. Sijawahi ona hata mtu amepigwa risasi ya roho mbele ya macho yangu hivi. Sasa hiyo ni kitu cha neema sana. Kwamba nikashuhudia jamaa huyu ameuawa huyu hapa. Na mimi kwa taarifa yako mimi ni muoga wa damu kuliko unaofikiri. Kwa hiyo Mungu ametupa neema nchi ya Tanzania kuwa na amani. Sasa haijalishi una nini au unawaza nini, katika vyote na harakati zako na kila kitu, hitimisho liwe kwamba amani idumu Tanzania, isiondoshwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Je, mnanielewa kitu nasema? Hii unafikiri amani isinge kuwepo tarehe 18 kuna jambo lingeendelea hapa? Ni kwa sababu ya amani. Watu wana nguvu ya kuoa na kuolewa kwa sababu ya amani. Watu wana nguvu ya kuhubiri kwenda sehemu mbalimbali kwa sababu ya amani. Na tuilinde amani yetu katika jina la Yesu aliye hai. Unanielewa kitu nasema? Sasa wewe ndio uwe mzalendo kwanza kuilinda amani. Na kanisa linalinda amani kwa maombi. Via prayers. Tunaomba na kujivika moyo wa suluhu. Sema moyo wa suluhu. Yaani hitimisho jema. Unanielewa kitu nasema? Yaani hata kama tumefarakana namna gani, taifa lenye amani na mshikamano linarudi kwenye hitimisho moja. Bado nakupenda na wewe ni ndugu yangu, na tutafika hitimisho sahihi bila kukuchukiana, bila kununiana. Na hiyo ndio Tanzania ambayo Mwalimu Nyerere aliiacha. Amen. Hebu muangalie jirani yako na mwambie wewe ni damu yangu. Hebu muulize huyo ndugu, hivi unajua wewe kabila langu?
Hebu wewe amekwambia kabila gani?
Anasema Mi Mbugwe.
Mbugwe. Mbugwe kakaa na Mpare.
Ai ai ai.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana ametutengenezea mazingira, yani tunaishi pamoja, tunakaa pamoja, tunakula pamoja, tunashirikiana pamoja. Ni neema ya ajabu sana. Kama unabisha, nenda kwenye majirani zetu hapo Kenya, utaelewa kitu nasema. Kuna mahali watu hawapeani hata maji ya kunywa. Wewe Mkikuyu, una laana wewe. Wewe sijui nani. Leo hii mimi Machame huku Marangu naenda kuoa sijui kabila hilo. Kuna huyu amesema intermarriage. Haleluya. Kuna mahali ukienda tu unaambiwa wewe kabila gani wewe? Wanakuangaza, Ondoka. Hiyo ndio Tanzania. Tuishike amani yetu. Tuishike amani. Tuidumishe amani. Tuisimamie amani. Tuiombee amani. Tushikamane kwa amani. Sema amen. Hebu mshike kwa nguvu hiyo jirani yako, mshike mkono wake. Mshike kwa nguvu, mshike, usimshike kama umembembeleza. Alafu simama naye juu. Jesus. Mahali ni pazuri, ndugu wanapoka wakipatana na wakipenda mahali
Mahali ni pazuri,
ehe,
wakipatana vema na
hivyo sema tena mahali haki waki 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 ipata vi na wakipendana. Wakati umemshika jirani yako mkono, nataka uinue juu huo mkono wa jirani yako. Tutaliombea taifa letu, tutaomba amani kwenye taifa letu. Alafu baada ya hapo nitakwambia kinachotakiwa kufanyika. Sema, Bwana Yesu, Tanzania hii ni mali yako. Ongeza sauti yako, sema, Bwana Yesu, Tanzania hii ni mali yako.
Ni mali yako.
Umetuweka katika
Umetuweka katika nchi nzuri.
nchi nzuri. Bwana, kama kanisa tunatambua moja ya jina lako ni amani, yaani shalom, yaani amani.
E Bwana, kama kanisa tunatambua moja ya jina lako ni amani, yaani shalom, yaani amani.
Nasi tunakushukuru siku ya leo kwa amani ya nchi yetu, kwa amani kuanzia viongozi wote wa kwanza hata aliyoko sasa, tangu Mwalimu Nyerere, Benjamin Mkapa, Mwinyi na wote waliosimama katika nafasi zao.
Nasi tunakushukuru siku ya leo kwa amani ya nchi yetu, kwa amani kuanzia viongozi wote wa kwanza hata aliyeko sasa, tangu Mwalimu Nyerere, Benjamin Mkapa, Mwinyi na wote waliosimama katika nafasi zao.
Bwana Yesu, uliwatumia sawasawa na mapenzi yako, na sasa katika awamu hii tena na katika Chaguzi hizi tunaomba amani itawale juu ya nchi yetu, imiliki malango ya nchi yetu katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, uliwatumia sawa sawa na mapenzi yako, na sasa katika awamu hii tena Na katika chaguzi hii tunaomba amani itawale juu ya nchi yetu, imiliki malango ya nchi yetu katika jina la Yesu.
E Bwana, tunaamini.
E Bwana, tunaamini.
E Bwana, tunakuomba.
E Bwana, tunakuomba.
Wakati umeinua mikono yako, kama wewe ni muombaji au unajua kuomba, mwambie Mungu neno moja juu ya taifa la Tanzania. Pray.
Asante Yesu, tunakuamini Mungu wa amani, Mungu wa Tanzania yetu.
Usijaribu kunyamaza.
Tunaomba utusaidie. Tunaitamka amani, tunaitamka amani katikati ya malango ya Tanzania, kila mikoa.
Kuomba ni uzalendo. Hata wanayetutazama, omba. Pray for our country.
E Bwana, tunatamka amani, amani yako inayodumu. E Bwana, iachilie amani juu ya Tanzania. Historia ya amani iliyokuwepo tangu mwanzo iweze kuendelea.
Omba
E Bwana, tujalie amani. Tunaomba amani, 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 amani Tanzania. Tujalie amani. Tunahitaji amani, tunahitaji amani. Amani inatafuta suluhu. Tunaomba suluhu iwe sehemu ya maisha yetu Tanzania. Tusaidie Bwana. Tunaitamka amani kwa viongozi wa serikali, kwa viongozi wa ulinzi na usalama. Tunatamka amani. Asante Yesu. Wasamariamosa, Yesu riamosa, Yesu etoriazo, reseketoria. Tunatamka amani, tunaitamka amani juu ya viongozi. Oriamosaiko reisotoria. Tunakataa vurugu na kila aina ya uovu. Riamosaikoriata yesekerie yesoriamando.
in Jesus mighty name. Yesu, tumeomba na kuamini. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Weka mkono wako wa kulia kifuani mwako. Tanzania.
Yesu makofi mazuri. Ewe sit, Mungu akubariki sana. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Thank you for coming. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini leo ni siku yao? Hallelujah. Wangapi wanaamini yuko Mungu ajibuye maombi? Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa tena siku ya leo kuwepo hapa kwa dakika hizi chache. Takuwa na muda mfupi kidogo wa kufundisha, lakini pia kwa ajili ya kuumega mkate na kushiriki meza ya Bwana. Sema amen. Yesu makofi mazuri kabisa. Namshukuru Mungu ametusafirisha salama kwenda Tabora na tumerudi tukiwa na pumzi na afya na kasi ya ajabu. Haleluya. Unajua Bwana amekuwa mwema sana. Kama si Mungu aliyekuwa pamoja na sisi Israeli na aseme sasa. Haleluya. Kwa hiyo asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa namna ambavyo Mungu amekutumia kusimama na sisi. Adui alikuwa amekusudia mabaya sana. Kwa wale ambao ni waombaji wanafahamu, Mungu alinifunulia namna ambavyo adui alikusudia kuua watu, na tulisimama hapa kwenye maombi kwa mkesha